Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Makala hii inajikita katika dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Mimi naitwa Margaret Richard, niko hapa na mwenzangu.
Mimi ni Yusuf Mazim, na kubwa leo katika Haba na Haba.
Mme wangu yani alikuwa haelewi elewi. Ilikuwa hata kama ukitaka kwenda msibani anakuambia wewe unaenda kwa nini msibani?
Tunajadili ushiriki wa wanawake katika maamuzi ngazi ya familia, ingawa tutagusa pia kidogo katika jamii na taifa kwa ujumla. Na swali kuu leo tunauliza, nini cha ziada kinaweza kufanywa kuongeza nguvu jitihada za kuwashirikisha wanawake katika maamuzi?
Kwa kweli ni lazima tukazanie hizi sheria ambazo tunasema ni mbovu ziweze kurekebishwa, kumpa haki huyu mwanamke kwamba na yeye ni sehemu muhimu ya mabadiliko haya.
Lakini kwa nini mwanamke ajadiliwe zaidi katika makala hii leo? Huyu hapa mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake nchini Tanzania TAMWA, Bi Edda Sanga.
Hawa ndio wazazi na walezi wa nguvu kazi. Hawa ndio wanaofanya kazi kwa muda wa saa nyingi sana, ni wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala, lakini hawapewi fursa ya kujitambua na kuweza kutoa maamuzi katika nyanja mbalimbali ambazo zinawahusu. Kwa hiyo tunaona kama vile ni udhalilishaji, ni unyanyasaji na kukosa usawa na haki kwa hawa, ambapo tunasema haki za mwanamke ni haki za binadamu.
Kama ilivyo kawaida yetu, msikilizaji, tunatoa nafasi pia kwako kukukaribisha kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0785236938 na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Tutakusomea ujumbe wako.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 pamoja na mapendekezo yake ya mwaka 2014 na 2015 zimebainisha haki za wanawake na kushiriki katika maamuzi, ikiwa ni pamoja na ushiriki wao katika uchaguzi kama wapiga kura na wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini pia sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia mwaka 2000 inakiri kwamba kwa ujumla wanawake hawashiriki katika maamuzi katika ngazi mbalimbali kuanzia familia hadi taifa.
Natumai uko mzima Mary leo.
Mimi poa kabisa Yusuf, sijui wewe.
Mimi niko sawa. Labda nikuulize swali moja. Kwani kuna umuhimu gani wa kumshirikisha mwanamke katika maamuzi? Yaani kwa mfano baba kwenye familia au hata jamii kwa ujumla ikichukua jukumu la kumshirikisha mwanamke katika maamuzi ya masuala mbalimbali, umuhimu wake ni nini hasa?
Aha, mimi sina jibu la moja kwa moja, lakini hebu twende kwa mwandishi wetu Rehema Mema akiwa huko visiwani Zanzibar. Yeye ametuandalia taarifa ambayo kwa njia moja ama nyingine inafafanua swali lako Bwana Yusuf.
Usiweke mbatata, nataka nini tu.
Haji yeye ni mfanya biashara. Hapa Haji akimsaidia mke wake Muzne kuuza urojo.
Chapati moja. Chapati moja. Baada ya ngapi?
Mke wangu kwanza kufanya kazi kutokana na hali ya kimaisha. Isitoshe kwamba nilielimika, kwa sababu mwanzo naweza nikasema kwamba sikuelimika, sikujua nini nafanya, kwa sababu ilikuwa naamua tu maamuzi yangu kwamba sitaki mke wangu kufanya kazi kutokana na hali fulani.
Na unadhani kama usingempa hiyo nafasi ingekuwaje?
Ningekuwa sijaweza kumpa nafasi kama hiyo, sijui Mungu alinipangia kitu gani, lakini inawezekana kwamba Mungu amenipangia niweze kutoa nafasi maisha yawe mazuri, lakini kwamba nisingempangia, nahisi kwamba mpaka leo bado tungekuwa tupo katika masuala haya ya kugombana, nataka kazi, sitaki. Nahisi kwamba pia maisha kidogo yangekuwa tight kwa upande wangu.
Lakini Mozne pia anatueleza maisha yao yalikuwaje hapo mwanzoni.
Nilikuwa namshauri nifanye biashara, japo kuuza urojo, kuuza vitu vidogo vidogo vya uwezo wangu, lakini pia alikuwa hataki, ni mbishi mgumu vibaya sana.
Umemtumia njia gani za kuweza kumshawishi mpaka ukaweza kufanikiwa na sasa umo katika biashara zako na harakati za kawaida za kujikwamua na maisha?
Maneno tu, nakaa naye na nimewatuma watu, nimejaribu kukaa naye kitako mara nyingi sana yani. Kwa mwisho wa siku na yeye kama binadamu akakubali. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru katika pilika pilika zetu, na tangu alivyokubali basi hadi kiwanja nishanunua sasa hivi.
Mm.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Rehema Mema akiwa visiwani Zanzibar. Yusuf, umepata jibu lako sasa?
Ndio, nimepata, lakini natamani kujua ni katika mazingira yapi sasa mwanamke anaweza kuhisi kwamba ameshirikishwa ama niseme kwamba hajashirikishwa katika maamuzi, haswa katika ngazi ya familia. Mazingira gani?
Wakati ukiendelea kutafakari, hapa kuna igizo fupi lililoandaliwa na timu ya Haba na Haba katika moja ya familia. Kuna machache ya kujifunza.
Nakwambia tena tarehe ndo nani tarehe zimeshakwenda.
Jamani. Na sukari pia.
Tusoke mwenyewe.
Sukari haitoshi lakini hiyo.
Hapana, anasubiria viazi vije.
Amina.
Lakini jamani, siku za kimbia kweli, tunajiandaa na shughuli ya tambiko.
Zimefika, mimi nimeshangaa.
Kabisa.
Naona siku zimekwenda.
Wallahi zimetarada hadi haraka mno. Lakini halafu Sharabu, wewe kikao kilichopita hukuwepo wewe wala.
Nilikuwa safari.
Na huyu bwana ni mtembezi kweli kweli.
Sharabu unajua mambo yake Sharabu.
Na unakumbuka nataka tuuze shamba jingine la Songa Mbele lile.
Barabara, mimi nilikuwa Amiri wazo naliunga mkono tangu kabla sijasafiri. Nilikwambia mimi nataka ikiwezekana hata lile lingine lile la miti la shamba ile nalo tungeliuza kama tungekuwa tumevuna.
Naam. Jamani, huko jikoni leteni viazi tuonywe chai kavu, tuwaumia hapa.
Hilo nalo jambo la msingi sana.
Lazima siku hiyo watu wawepo wengi hapa.
Lakini jamani, samanini, najua mjanishirikisha toka mwanzo.
Ngiliwa
Kwa nini muuze shamba lingine kwa ajili ya tambiko tu?
Wewe waongea nini bwana? Unaongea nini mbele ya watu kikao cha wanaume?
Jamani, hii ni hazina kubwa kwa watoto wetu. Ingekuja kuwasaidia hata watoto kwa ajili ya kulima.
Hebu weka hivyo viazi alafu ondoka, tutazungumza baadaye mama.
Hizo pesa tulizopata zinatosha kabisa kufanyia hiyo shughuli jamani.
Ona mambo ya wanawake.
Nimekwambia tutazungumza baadaye mama, huwezi kuzungumza kwenye kikao hapa.
mambo
Au kwa sababu mimi mwanamke jamani, hamtaki kunipa muda hata kidogo wa kuongea.
Huyu anataka kutuharibia sherehe huyu.
Mwanamke, mbona nidhamu imekushuka? Hivi tabia umetoa wapi ya kuzungumza kwenye mbele ya kikao cha wanaume wazungumza mambo kama haya?
shavamiwa hapa.
Wanawake siku hizi wamekuwa jeuri.
Wewe subiri, dawa yake inachemka.
Ni igizo fupi lililoandaliwa na timu ya Haba na Haba. Sasa kabla ya kumsikia mmoja wa wanawake wa mfano kutoka mkoani Shinyanga anayeonyesha kwa namna gani mwanamke mwenyewe anaweza kuchukua hatua ili aweze kushirikishwa katika ngazi ya maamuzi kwenye familia, mwenzetu hapa Halima Kasim amezungumza na Bi Edda Sanga, yeye ni mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake nchini Tanzania TAMWA, ambaye anaanza kugusia igizo hilo ambao umelisikia punde tu.
Kwa kweli hiyo ndiyo hali halisi katika wanawake na wanaume, kwamba mwanamke anafaa kuonekana lakini sio kusikika. Tumepigania sana na ndiyo kisa kwa kweli cha kuanzisha hiki chama, ili tutoe sauti kwa wanawake na wao waweze kushiriki katika ngazi za maamuzi.
Kwa nini mwanamke hapewi nafasi ya kusikilizwa?
Kwa kweli inatokana na mila na tamaduni na namna ambavyo tumelelewa, halafu pia na mifumo ambayo inaendesha maisha yetu ya kila siku. Mifumo hii haimpi fursa mwanamke. Kuna sababu huwa zinatolewa kwamba hakusoma, lakini pia haelewi masuala na vile vile ni kiumbe dhaifu.
Kuna jitihada zozote zinaonekana labda zinapelekea kumpa mwanamke nguvu ya kuweza kupaza sauti yake, kuweza kusikilizwa?
Jitihada hizo zipo, ziko katika vyama huru vya wananchi, kwa sababu sheria pia ni kikwazo kimojawapo, kwamba tuna sheria ambazo ni mbovu, ambazo hazimsaidii kumpa haki huyu mwanamke, na vile vile kujihisi tu, kujitambua kwamba na yeye ni sehemu muhimu ya mabadiliko haya. Kwa sababu kama mnavyojua Halima, zaidi ya nusu ya wananchi ni wanawake.
Umetaja sheria, kwa uzoefu wako pamoja na TAMWA kwa ujumla, mnadhani nini kinaweza kufanyika labda kingine kikiongezwa hapo mwanamke atakuwa na maamuzi sawa kama mwanaume?
Kwa kweli ni lazima tukazanie hizi sheria ambazo tunasema ni mbovu ziweze kurekebishwa, kumpa haki huyu mwanamke kwamba na yeye ni sehemu muhimu ya mabadiliko haya, ili pia lakini tuhakikishe kwamba baada ya sheria kurekebishwa kuwa katika namna ambayo tunazikubali. Maana tunaweza tukatengeneza sheria zikawa nzuri, lakini kama practice haipo, yani ule utekelezaji ni sawa na hakuna kitu.
Ni Edda Sanga, mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA. Msikilizaji, awali tulikudokeza kuwa tutasikia ushuhuda wa mwanamke wa mfano. Taarifa hii ya Steven Kanyefu anamleta mama ambaye awali alikutana na vigingi vya kutoshirikishwa kwenye maamuzi ngazi ya familia.
Nimeweka kambi katika familia ya mzee Mashindike Kayanda iliyopo kijiji cha Songwa, kata ya Songwa, hapa wilayani Kishapu mkoani Shinyanga.
Au aniwashie moto mimi. Tutamchangia maana siku hizi na wazee wengine hawa.
Na mpango nioe tu mwingine. Nianze kuzaa tena yeye
hawezi akaoa.
Hayo ni masihara tu kati ya baba na mama wa familia hii, lakini kwa sasa wanaishi kwa furaha. Je, hapo awali hali ilikuwaje? Mama wa familia hii Biskola Joseph Masele ananieleza.
Mme wangu yani alikuwa haelewi elewi. Ilikuwa hata kama ukitaka kwenda msibani anakuambia wewe unaenda kwa nini msibani? Unaenda kufanyaje huko? Basi anakuwa kama vile mkali, lakini sasa hivi hafoki.
Umewezaje kupata nafasi ya kufanya maamuzi katika familia?
Mama yake mzazi ndio niliyemweleza, akaja akamsii, akamwambia wewe, wanawake mbona wengi tu wanakwenda.
Ulichukua muda gani kuweza kukubali huo ushiriki?
Nilichukua karibu nusu mwaka kumshawishi tu mzee aniachie.
Walikuwa wanakuchukuliaje inapofikia jambo la kutoa maamuzi kwenye familia?
Yaani wale watoto mara ya kwanza wakawa kama vile wanataka kumuelewa baba yao, lakini kuna mtoto wangu wa kike akasema kwamba hapana, baba mwacheni, kaka mwacheni tu mama aende.
Pembeni yangu hapa namuona mzee wa familia hii Bwana Mashindike akiwa anasikiliza redio bila kujali, namsogelea na kumuuliza ni kwa nini hukumpa nafasi mkeo Biskola Joseph Masele katika maamuzi ndani ya familia.
Mila na desturi hasa za kwetu Wasukuma, mwanamke ni mali ya baba. Kwa hiyo unapomwoa mwanamke, na ndio maana tunatoa mahari nyingi kwa ajili ya kumtawala. Bei ya chini kabisa ng'ombe 25 mpaka walikuwa wanafika 40.
Ungempa nafasi ingekuweje ndani ya familia?
Maisha yetu yangekuwa mengine kwa maana ya maendeleo, kwa sababu ina maana tungejaribu kufight wote, huyu anasaka huku na huyu anasaka huku.
Nirudi kwako Biskola. Baada ya kuanza kushiriki katika maamuzi, familia inaona umuhimu wako sasa?
Na mbuzi wangu hapa nyumbani na nafurahia, alafu sasa hivi na bustani hapa na fanya kazi, najitwisha ndizi zangu, kama ni mboga mboga zangu najitwisha, naenda kuuza, nikirudi tunakula hapa nyumbani.
Natoka katika familia hii ya mzee Mashindike Kayanda mpaka zilipo ofisi za shirika lisilo la kiserikali la Passage la mjini Shinyanga linalojihusisha na msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto. Na hapa nakutana na afisa mradi wa shirika hili, ananieleza sababu za wanawake kutoshirikishwa katika maamuzi ndani ya familia.
Mimi naitwa John Shija. Mifumo iliyopo kwenye jamii yetu imewapa wanaume kipaumbele katika maamuzi tangu makuzi. Hata maamuzi hayo yanahusu maisha yake yeye mwenyewe, lakini yataamuliwa na wanaume.
Ili kuwa na wanawake wengi wanaoweza kushiriki katika maamuzi ngazi ya familia, unafikiri nini cha kufanyika hapa?
Ni kuweka mifumo iliyo wazi bayana kwamba wanawake wana uwezo wa kuingia katika nyanja za maamuzi ambazo zilizo rasmi. Pili, inatakiwa nguvu ya ziada kuhakikisha swala la elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la usawa. Kingine ni kuwepo kwa sheria ambazo zinaleta msukumo kufikia ile haki ya usawa.
Ni mwanahabari wetu Stephen Kanyefu kutoka mkoani Shinyanga. Lakini aina hii ya juhudi inaleta picha gani? Bi Edda Sanga, mkurugenzi wa TAMWA, anarejea tena.
Kwa kweli ni furaha sana, kwa sababu unaona kabisa kwamba ile kazi ambayo umeifanya, harakati ambazo umefanya, hatimaye zimezaa matunda. Na mimi nasema mambo haya, mabadiliko huwa yanachukua muda, kwa sababu ni mambo ambayo yamejikita muda mrefu, kwa sababu katika ngazi ya familia ndiko kunakojengwa haya mahusiano, usawa na haki. Sasa kama huko hakukukaa vizuri, basi huku juu pia hakuna mwanamke ambaye atapata. Lakini nasisitiza kwamba tunahitaji kufanya utafiti ili tuweze kuleta ushahidi ambao utatusaidia sasa kutafuta suluhu.
Ni Bi Edda Sanga huyo mkurugenzi wa TAMWA. Msikilizaji, tukukumbushe tu kwamba Haba na Haba leo inajadili ni vitu gani vinaweza kufanyika kuunga mkono jitihada za kuwashirikisha wanawake katika ngazi ya maamuzi. Halima Kasim anakusomea ujumbe wako hapa ambao umeutuma kupitia mitandao yetu ya kijamii na simu yetu ya mkononi.
Haya basi, na tuanze na ujumbe wa Ramadhani Hamza wa Igabilo. Ye namnukuu hapa, anasema cha kufanya ni kuheshimu mawazo yao, maana kuna sehemu ambazo hawatambui kabisa mawazo ya wanawake. Kwa hiyo tukishathamini mawazo ya wanawake watakuwa na nafasi ya maamuzi. Boniface Steven wa Geita, Tanzania, yeye anasema cha msingi ni kuhakikisha tunaachana na mfumo dume unaokandamiza wanawake, kwani wanawake bila kuwezeshwa wanaweza. Ni mnukuu Lameck Ngosi kutoka Muheza, Tanga, anasema cha ziada cha kuwashinikiza wanawake katika maamuzi, kwanza ni kujitambua, pili waelimishwe, na tatu wawe na udhubutu wa kuamua, hapo wataweza. Mwisho wa kumnukuu Lamek. Lakini ujumbe mwingine ni wa Madi William kutoka Mbeya, wanawake tuwashirikishe kufanya nao kazi, tukiwa nao itawasaidia kwa kujikimu.
Ujumbe wa mwisho ni wa Omar Sayidi wa Itumba Igunga. Yeye anatuambia cha ziada, wanawake wapewe elimu ya kutambua haki zao na kujiamini kuwa wao wanaweza.
Asante sana Halima kwa ujumbe huo wa msikilizaji.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC, na leo tunaangalia kinachoweza kufanyika kuunga mkono jitihada za kumshirikisha mwanamke katika ngazi ya maamuzi, hasa kwenye familia.
Yusuf, na tumeona mifano juu ya umuhimu wa mwanamke kushirikishwa katika ngazi ya maamuzi, mazingira ambayo yanaweza kuzuia wanawake kutoshirikishwa haswa katika ngazi ya familia, pamoja na mwanamke aliyeruka viunzi na kufanikiwa kushirikishwa na kuwa mwanamke wa mfano. Katika haya yote tunayozungumza, wizara mama inayohusika ni ile Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Watoto.
Mary, umekaa meza moja na kuzungumza na mkurugenzi msaidizi wa maendeleo ya wanawake Consotia Bishemo, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya jamii Julius Mbilinyi na msemaji wa wizara hiyo Erasto Ching'oro.
Tuanze kwako, hali halisi ikoje juu ya utekelezwaji wa miongozo, maazimio ya kuwashirikisha wanawake katika ngazi ya maamuzi, hasa ukianzia kwenye ngazi ya familia?
Niseme tu ushirikishwaji wa wanawake katika ngazi ya maamuzi ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote ambayo inataka kuwa moja ya nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo kama nchi tumeweka mazingira mbalimbali, kuna sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo kwa kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika nyanja mbalimbali. Ushiriki wenyewe, sera inatuongoza kwamba kuanzia ngazi ya familia hadi taifa.
Sawa, umezungumzia swala la usawa kati ya mwanamke na mwanaume, lakini kuna jamii ambazo bado zina mtazamo hasi na zinaona kwamba kumshirikisha mwanamke katika ngazi ya maamuzi ni kama kosa hivi la jinai. Mkurugenzi msaidizi ambao unadili na masuala ya wanawake, naomba lijibie hilo.
Ni kweli katika jamii bado kuna fikra na mitizamo hasi inayoona kwamba mwanamke hawezi kushiriki katika masuala mbalimbali ya maamuzi. Kwa hiyo katika hilo, serikali kwa kupitia wizara hii imekuwa ikifanya uhamasishaji, uragibishi na uelimishaji wa jamii kuhakikisha kwamba zile mila hasi, zile mila ambazo ni kandamizi, zile mila ambazo zinamuumiza mwanamke zinapigwa marufuku na kuachwa katika jamii.
Sawa. Kwani ni vitu gani haswa ambavyo vinakwamisha hizi jitihada za kumfanya mwanamke kuwa kinara ama kumshirikisha mwanamke katika ngazi ya maamuzi? Ni vitu gani vinakwamisha mkiwa katika shughuli zenu?
Japokuwa bado tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii, lakini sio maeneo yote ambayo yameshaacha zile mila potofu zinazomkandamiza mwanamke. Bado kuna maeneo machache ambayo wanaendelea kukubali, lakini sio kwa spidi kubwa. Kwa bado ni kikwazo kikubwa. Mfumo dume bado ni kikwazo katika jamii kukubali kwamba wanawake wanaweza.
Kwa mwanamke ambaye anahisi kwamba anakandamizwa kimaamuzi kwenye familia, unakuta anafikia hatua hadi kwenye swala zima la uuzaji wa mali za familia, ama anajiona kwamba yeye hatendewi haki kwenye familia, anatakiwa kufuata hatua gani ili aweze kutafuta haki yake?
Uzuri kwamba sasa hivi sheria inamtambua mwanamke kama mtu muhimu sana katika umiliki wa mali na maamuzi juu ya mali. Kwa mfano, kwa sasa katika familia, zamani ilikuwa mwanamume anaweza akauza tu kwa sababu vitu vingi viko kwa jina lake, akauza tu nyumba bila kumshirikisha, lakini sheria inasema kama utauza nani rasilimali yoyote bila kumshirikisha mwenza, maana yake utakuwa umekiuka sheria. Kwa hiyo mazingira hayo Yanatoa fursa ya wanawake kushiriki katika maamuzi ya mali zao ambazo wamezichuma na wenza wao.
Kuna hatua zozote ambazo mmeshawachukulia wale ambao wanaonekana kukiuka hiyo sheria?
Ukienda kwenye vyombo vya sheria utaiona bayana. Kwa mfano mtu ambapo ameuza sema nyumba. Sasa akienda yule aliyonunua, kama hakuna ridhaa ya mwanamke mle ndani au mwenza mwingine, maana yake yale mauzo sio, vyombo vya sheria vimekuwa haviyakubali hayo makubaliano ya mauzo. Kuna mazingira ambayo tumeweka wezeshi na ni fursa kwao kwamba pale ambapo wanaona haki yao ya kimaamuzi katika mali za familia, basi waende kwenye vyombo vya usimamizi wa sheria. Na ndio maana tuna pia sheria ile ya SOSPA. Yani ilikuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pale ukandamizi ambao unaweza kuzuia mwanamke asishiriki ipasavyo pia kwenye maamuzi, basi anapaswa aende kwenye vyombo vya sheria.
Sawa. Niliona kuna mahali ulikuwa unataka kuzungumzia kuhusiana na takwimu.
Nilitaka tu nitoe mfano. Leo hii tuna ushuhuda kwamba tunapokuwa na makamu wa rais mwanamke inaonyesha kwamba tumetoka mbali, tunajivunia. Lakini ukienda kwenye idadi ya majaji wanawake nayo imeongezeka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama nchi na sisi ambao tunaopigania haki ya kimaendeleo tunatazama kwamba kama Tanzania inapiga hatua na ni fursa kubwa ambapo tunajua kwamba 51% ya watu wetu ni wanawake. Ni lazima na ni muhimu sana wakawa sehemu ya maendeleo hayo. Kwa hiyo tunaposema tunahitaji kuendeleza jitihada hizi kama alivyosema mkurugenzi msaidizi hapo, tunamaanisha. Na mwishoni mwa mwaka jana tumekamilisha mpango wa taifa wa kutokomeza kabisa unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Tunaamini kwamba hayo ni mazingira ambayo yatawezesha sasa kisaikolojia wanawake pia wakawa washiriki wakuu kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa mpaka kwenye taifa, na tutapata baada ya miaka kadhaa tutapata wanawake wengi wengi zaidi wakiwa kwenye ngazi za uongozi na maamuzi.
Ni mazungumzo ya mwenzangu Mary hapa na viongozi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, akiwemo mkurugenzi msaidizi maendeleo ya wanawake Consotia Bishemo, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya jamii Julius Mbilinyi na msemaji wa wizara hiyo Erasto Ching'oro. Na ndio tunakamilisha makala ya Haba na Haba wiki hii. Mary, nikuulize swali moja. Umekwisha wahi kukopa katika maisha yako?
Mikopo tena?
Mikopo eh.
Nimewahi.
Sasa wiki ijayo tutaangalia wanawake na mikopo, ingawa tutagusia pia kidogo wanaume.
Msiwe mnapenda kuvaa nguo, fanyeni maendeleo.
Naisubiri kwa hamu mada hiyo, Yusuf.
Okay.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Mary Goret Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,